Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa kinara wa ajenda ya nishati safi ya kupikia nchini na barani Afrika. Ikumbukwe kwamba mwaka 2024 serikali ilizindua mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2030 wenye lengo la kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2030 asilimia 80 ya Watanzania watakuwa wanatumia nishati safi ya kupikia. Kati ya asilimia hizo, asilimia 20 ya Watanzania wanatakiwa kuwa wanatumia nishati ya umeme kwenye kupikia. Alizungumza vizuri sana MD. Wakati tunakuwa, ilikuwa kutumia jiko la umeme ni kama umetenda kosa kubwa sana. Nyumba nyingi ilikuwa lazima ziwe zina jiko la nje kwa ajili ya mkaa. Na jiko la umeme ilikuwa mama akikukuta umeliwasha, I say, ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo jiko la umeme lilikuwa jikoni pale kama pambo, ama kutumia oven kwa ajili ya kupika pika keki ama vitu vingine, mikate na nini, na yenyewe ikishafanyika mara moja hivyo, labda kwa mwezi, likizimwa halitumiki tena. Ilikuwa ni magunia na magunia ya mkaa ambayo yanaletwa majumbani. Lakini leo hii tumeona teknolojia pale, majiko ambayo yanatumia uniti moja, unaivisha chakula chako chote. Kwa hiyo tunapozindua mpango huu wa ukopeshaji wa majiko ya umeme, hatuzungumzii tu kuhusu kukopesha majiko, bali tunatekeleza kwa vitendo maono ya taifa letu la kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2034 Watanzania wengi wanatumia nishati safi ya kupikia bila uoga ule tuliokuwa nao miaka ya nyuma ya kununua majiko ya umeme. Na hata ilipoanza gesi hapa katikati, ilikuwa bora mtu anunue jiko la gesi lakini si la umeme. Kwa tunaogopa sana. Na zamani zile mita za TANESCO za sumaku zile, ilikuwa ukiwasha jiko unakaona kale kadude kanazunguka kwa kasi zaidi. Na hapo hapo ndipo unapoambiwa zima wewe, zima. Lakini leo hii hiyo haipo tena. Kwa maana majiko haya ni majiko ambayo yanatumia umeme mdogo sana sana sana. Kutokana na mpango huu ambao tumeuzindua leo wa on bill financing, ambao Tanzania imeanza kutekeleza kwa vitendo, wananchi watapata unafuu wa kukopa jiko la umeme na kurejesha gharama zake kidogo kidogo kupitia manunuzi ya luku. Kwa lugha rahisi, tumemwondolea mwananchi kikwazo kikubwa kilichokuwa kinamzuia kuingia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia umeme. Na katika hili niwatake TANESCO, nyinyi ndio mmesaini hapa makubaliano, lakini sijawaona REA. Na umeme katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan hatujamaliza tu vijiji vyote Tanzania, vijiji zaidi ya 12,344, ila sasa tumeanza kuupeleka umeme huu kwenye vitongoji vyote 64,000 katika taifa letu. Sasa tunaposema tuna saini na TANESCO, ambaye TANESCO haendi vijijini, kule yupo REA. Mimi niwatake mfanye kazi kwa karibu na REA kuhakikisha on bill financing haiwi mijini tu, hata mwananchi aliyepo Dabalo, aliyepo Itiso kule jimboni Chamwino aweze kuwa anapata on bill financing.